Wakamuuza, na walimuuza akiwa hana nguo. Nenda na ndoto zako, nenda na ndoto zako huko. Kwa wakamuuza. Ni jambo la tatu, wanamuhamisha kwenye eneo alilotea ndoto pasipo kujua, kumbe wanampeleka mahali ambapo ndoto itatimia. Kwa roho za wivu kuna wakati zinakuhamisha, zinakusukuma zikutoe sehemu ambayo unahisi ungeweza kumiliki hapo, zinapambana zikuondoe. Wakamuuza ili atoke, asije hizo ndoto zake zikatimia, wao wakamuinamia. Kwa hiyo wakamuuza, wakamtoa kwamba nenda huko. Wakati wamemuuza, jambo la kushangaza hawa jamaa walichokifanya, wakachinja kondoo, wakaloweka kanzu yake kwenye damu ya kondoo, alafu wakasema tumpelekee mzee. Hiki kitu walikihubiri wanakishangaza. Wakachukua kanzu wakailoweka kwenye damu, wakampelekea mzee Yakobo. Walipompelekea, alafu wakamwambia, hebu angalia hii kanzu mzee, unaijua hii kanzu? Mzee alipoiangalia ile kanzu akasema, hii ni kanzu ya mwanangu Yusufu. Bila shaka mnyama mkali amemlalua mwanangu. Mzee Yakobo akaanza kulia msiba. Kitu kinachoshangazaga, mzee wakati analia msiba kama ni maturubai, kina Simon, kina Yuda wakaenda kuleta maturubai. Majirani wanakuja kwenye msiba, akina Yuda wamekaa kwenye msiba, akina Simon wamekaa kwenye msiba, akina Lawi wamekaa kwenye msiba. Mzee analia, wao wamekaa na wenyewe kwenye msiba. Hii familia ilikuwa ya ajabu sana. Majirani wanakuja wanampa pole mzee Yakobo analia, na wenyewe wako kwenye msiba, ila mioyoni wanajua kabisa ya kwamba hajafa, tumemuuza. Wewe nisikilize, msiba unaendelea, mzee Yakobo analia, watu wanakuja na madaftari wameweka ya kuchangisha ya msiba. Hawa vijana 10 wa mzee Yakobo, hawa wakubwa wanajua kabisa, yaani mzee analia msiba, ila wao na Yuda akiwepo wanajua kabisa ya kwamba hajafa, ila wako kwenye msiba. Wakiambiwa pole pole ndugu yangu Yuda, asante asante, Simoni pole, asante asante asante. Wamekaa wamenyong'onyea kabisa, ila mioyoni wanajua. Nataka nikwambie, watu wanaokushambulia mioyoni wanajua haujafa, na wana habari na hauwezi kufa. Wana habari, wana habari kwamba hujafa na hauwezi. Hata hicho huo ugonjwa unaokupiga unajua hautakuua. Sasa mambo haya yote yameendelea kwa sababu moja ya ndoto ya Yusufu ilikuwaga ni kwamba aliona miganda. Maana yake huko mbele kulikuwa na njaa. Miaka imeenda, ikaja njaa, na kipindi cha njaa kikija, lazima apatikane atakayeleta jibu. Kama wewe ni adui wa mtu mwenye shibe, utasujudia tu wakati wa chakula. Biblia inasema kule walikomuuza Yusufu, mkono wa Nataka unabii wa Yakobo kwa Yuda. Biblia inasema dunia yote ikawa na njaa. Alafu kitu ambacho anakishangaa nyinyi wa Tanzania ambacho mnatakiwa kukiona cha ajabu, dunia yote ikawa na njaa, ila Misri kukawa na chakula. Alafu kwa nini nasema Watanzania msikize? Misri kwa nini kulikuwa na chakula? Maji ambayo Wamisri wanayatumia mpaka leo yanatokea Tanzania. Kwa maana yake chakula kilitokea Tanzania.
Amina.
Maana yanatoka kwenye ziwa Victoria, yanaingia kwenye ule mto Nile.
Amen.
Na ndio maana nchi iacheni iwe ya amani na iwe na utulivu. Maana hii nchi ndio chanzo cha chakula cha Waisraeli walipokimbilia Misri. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa dunia yote ikawa na njaa, na kule Kanaani kukawa na njaa. Wakapata taarifa ya kwamba chakula kiko Misri. Biblia inasema Yakobo akawatuma watoto wake ya kwamba tumesikia kuna chakula wapi? Misri. Nendeni Misri, kuna chakula, mkanunue. Biblia inasema wale ndugu 10 wakachukua punda wao na wanyama wao kubeba mizigo, wakaenda wapi? Wakaenda Misri. Walipokwenda Misri, walipofika tu, ile wamefika tu, Yusufu akawajua
Amen.
ya kwamba njaa imewaleta. Yusufu akawajua na moyoni akajua njaa imefanya nini. Kuna kipindi kinakuja, wanaokushambulia kwa sababu wewe una ndoto, njaa itawaleta, njaa itawaleta, njaa itawaleta, njaa itawaleta. Waliowaza kukuangamiza, njaa itawaleta, njaa itawaleta, na watakuwa walishakusahau, ila wewe utakuwa unawakumbuka, maana wewe ni muota ndoto. Njaa itawaleta. Nakwambia wanaokushambulia, subiri kidogo, wape muda, njaa itawaleta, na wewe ndiye mwenye ufunuo pekee wa chakula chao. Kwa lazima njaa itawaleta, na njaa ni fimbo ya kumnyenyekeza mwenye jeuri.
Amina.
Mpaka kameramani amecheka. Njaa ni fimbo ya kumnyenyekeza mwenye jeuri.
Amina.
Mfuatilie mtu yoyote mwenye jeuri, akipata njaa atanyenyekea. Njaa ni fimbo ya kumnyenyekeza mwenye jeuri. Njaa itawaleta. Njaa ikawapeleka kwa Yusufu, na wanafika. Yusufu ni kiongozi Misri, alafu na kitu kingine ndo amepewa kusimamia hazina ya chakula, na akawajua. Adui zako utawajua tu, na njaa ikiwaleta wao watakuwa wamesahau, ila wewe utawajua.
Amina.
Biblia inasema Yusufu akawajua kwamba hawa ni ndugu zake, na Yuda akamwona, na Yuda yuko. Biblia inasema Yusufu akaanza kuwapa mitikisiko fulani, akamwambia nyinyi mmetoka wapi? Wakamwambia tumetoka Kanaani. Akamwambia bila shaka nyinyi ni wapelelezi, mmekuja kuipeleleza nchi, nyinyi mmekuja. Biblia inasema kwa mara ya kwanza, unakumbuka zile ndoto aliota wanamwinamia. Likatokea tukio la kwanza alipomwambia mmekuja kupeleleza nchi, wakainama akasema, Bwana wetu, sisi sio wapelelezi, kilichotuleta ni njaa.
Amina.
Sisi sio wapelelezi, tumekuja kununua chakula, kilichotuleta ni njaa. Njaa inawainamisha mwenye jeuri. Mwenye kiburi muombee njaa, atanyenyekea tu, atainama tu, atainama tu, atainama tu. Cha sisi ni wa kweli. Mara ya kwanza ile ndoto inatimia, wanainama kwa mara ya kwanza.
Amina.
Alafu akamwambia mseme kweli, nataka mniambie kweli kama nyinyi sio wapelelezi. Kule Kanaani kuna nani?
Wakasema kabisa, mheshimiwa, sisi ni wasema kweli, ila wamesahau wamewahi kulia msiba ambao sisi ni sikilizeni. Na kwa kawaida hila na mashambulizi, watu wote wanaomshambulia mtu mwenye ndoto, kuna siku watasema kweli.
Yes. Amen.
Mungu kuna wakati atawalazimisha wakwambie ukweli.
Amina.
Aha, na muone Bwana anawasimamia adui zako wakwambie ukweli. Kuna wakati watakwambia ukweli, maana njaa itawalazimisha waseme ukweli. Wakamwambia Yusufu, sisi ni wa kweli kabisa, tunaomba tukuambie ukweli. Kule Kanaani kuna mzee wetu tumemwacha. Wanaongea ukweli, wanafunguka. Ila pia kuna mtoto mdogo tumemwacha. Sisi tulizaliwa 12. Wakati huo Yusufu anajiridhisha. Kuna wakati utajiridhisha. Sisi tulizaliwa 12. Baba yetu tumemwacha na kijana mdogo, ila ndugu yetu mmoja hayupo. Yusufu akaweka vema kwamba kweli ndo haya majamaa haya ndo wenyewe, ila ndugu yetu mmoja hayupo. Yusufu akamwambia, sasa nataka nijue jambo moja, kwamba nyinyi sio wapelelezi. Nataka mkaniletee yule ndugu, maana wameugusa moyo kwamba yule ni Benjamin, yule kule ni Benjamin, yule kule ni mdogo wangu niliyezaliwa naye tumbo moja. Unajua Yusufu alizaliwa wawili. Kwa waliposema tu kuna bwana mdogo tumemwacha kule, akajua ni Benjamin.
Yes.
Akamwambia, sasa ili nijue ya kwamba nyinyi sio wapelelezi, nataka mkaniletee yule bwana mdogo.
Amina.
Wakati ndoto zako zinapotimia, adui zako wataleta mpaka hazina ambayo walikuwa wameificha. Utakutanishwa na hazina yako. Oh, haleluya, haleluya. Utakutanishwa na kile ambacho ulikuwaga una hamu ya kukiona. Endelea kuchuchumalia ndoto zako. Kuna siku utakutanishwa na kile ambacho ulihisi utakuja kukiona. Haleluya, haleluya, haleluya. Akawaambia, kama nyinyi ni wa kweli, nataka mkaniletee huyo bwana mdogo. Wakasema sawa. Akamwambia sasa, lakini si unajua hata hawaamini hata kidogo. Akamwambia niachieni mtu mmoja hapa.
Yes.
Niachieni mtu mmoja. Sasa sijui Simon alikuwa na kigugumizi, wenzake wakamwahi. Ile ile roho ya kuuzana, ya kutokujihatarisha, naona Simon akaonekana mnyonge. Akasema basi abaki huyu jamaa. Abaki. Na nakwambia hii familia ilikuwa ya ajabu sana. Kama mvua ingenyesha wakavuna, Simon naye alikuwa kashauzwa hivyo. Maana Biblia inasema walipokwenda hawakuwa na mpango wa kurudi. Kilichowarudisha ni kwamba njaa wao walikuwa ina mwaka mmoja au miwili, kumbe ilikuwa ni miaka 7. Walikaa hawana mpango, kwa hiyo na Simoni wamemuuza. Biblia inasema njaa ikaendelea, wakamaliza chakula. Walipomaliza chakula, walishamwambia mzee Yakobo ya kwamba kule Simoni tumemwacha yule jamaa, tulimwambia ya kwamba kuna bwana mdogo. Sasa hatujajua yule jamaa sijui ana tatizo gani na bwana mdogo. Akatuambia